Katika eneo kame la Am Dafock nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, ni kadamnasi ya wakimbizi kutoka Sudan wameketi chini ya vivuli vya kuibiaibia, kwani miti ni michache mno hapa. Mmoja wa wakimbizi waliofika hapa kwa tabu ni Halima Hamid Adam. Anasema,
Tulivuka mpaka kwa miguu na kutembea kwa kilomita nyingi. Tulipofika kwenye barabara kuu tukamkuta mfanyabiashara aliyetuleta hapa kwa gari lake.
kulingana na hali mbaya ya hapa wakimbizi walipofikia, mmoja wa maafisa wa UNHCR ambao wanasimamia takwimu, Bwana Bobo Kitoko, akiwa hapa anasema, kwa hiyo watu hawa watahamishwa haraka na tunakimbizana na muda ili mvua isiwapate hapa Am Dafock, vinginevyo itakuwa ngumu.
Ces personnes, difficile.
UNHCR na WFP wamekuwa wakisambaza misaada muhimu kama vile maji na chakula kwa wanaowasili. Unaonekana msururu wa madumu wote kuelekea kwenye mkokoteni wa kukokotwa kwa farasi, kila mtu akitamani apate japo maji kidogo. Bobo Kitoko, afisa wa UNHCR, anarejea akisema mahitaji ni mengi kwa chakula, malazi na pia maji, na tunajaribu kuleta maji kutoka katika vyanzo tunavyoweza kupata hapa.
Les demandes
Hii inamaanisha tunatumia mikokoteni ya farasi ambayo husafirisha matanki ya lita 400 za maji. Usajili wa kibiometric pia ulianza mwezi uliopita na unaendelea. Ismail Ibrahim Maikaz Toto, ambaye awali alikuwa anampepea mtoto kumpunguzia joto katika hema la usajili wakati mkewe aliyembeba mtoto akisajiliwa, anasema
We came here, we looking for the good place. If we find a good place, the safe place, yeah, we will stay here.
Tulikuja hapa tukitafuta mahali pazuri. Ikiwa tutapata mahali pazuri, mahali salama, ndio tutakaa hapo.
And also, we don't know the time of the war is so that's why we left.
Na pia hatujui wakati vita itakapokoma. Ndio maana tuliondoka. Hatujui itakoma lini. Ni mapigano makali sana.
We don't know the time. This stop. It's very, very hard. It's very hard fighting.
UNHCR na wadau wake wanaunga mkono juhudi za serikali za kutoa huduma ya ulinzi linalozingatia mahitaji ya dharura ya wakimbizi wa Sudan wanaowasili Am Dafock na mahitaji ya wakimbizi wa Afrika ya Kati wanaorejea nyumbani. Timu za dharura zinatambua na kuwaelekeza watu wenye mahitaji maalumu ya ulinzi, ushauri au usaidizi wa matibabu. Operesheni kadhaa za dharura zimefanyika licha ya changamoto katika kufika eneo hilo kutokana na umbali wake na hali tete ya usalama. Zaidi ya kaya 36 zimehamishwa hadi kwenye eneo salama ambapo familia zinaweza kupata huduma kwa urahisi. Kipaumbele cha uhamishaji kinatolewa kwa wakimbizi waliosajiliwa kibiometric na walio hatarini zaidi. Kazi za ujenzi wa makazi zaidi ya familia, vyoo na bafu zinaendelea.